Ninaripoti kutoka Wajina TV. Kwenye maiki ni Asu Mjerumani, niko na waimbaji wa kwaya EMAC Mdianda. Tunasafiri kuelekea Kigoma. Nina maswali baadhi nataka niwaulize wanakwaya wa EMAC. Nadhani uko tayari kunisikiza. Tunaelekea kwa mmoja mmoja. Niko na kijana wangu hapa, ni mwinjilisti katika kwaya yetu na ni mwimbaji. Namuuliza, samani kaka, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jonathan Joseph Bundege, mwenyeji wa Kasulu, mtaa wa Kagunga, kata ya Kumnyika.
Samani, nataka nikuulize, una umri wa miaka mingapi?
Kwa neema Mwenyezi Mungu amenijalia kuishi hadi sasa nina umri wa miaka 23.
Unafikiria nini kwenye utumishi wako?
Kwenye utumishi wangu nina ndoto kubwa sana, kama Mungu akiniwezesha, ninatamani kuwa viwango vya juu kiuimbaji, lakini pia kiutumishi, lakini baadaye nije nipate mwenzi wangu wa maisha ambaye atakuwa ananifariji na kunitia moyo katika huduma yangu.
Nadhani mmemsikia, anaitwa mwinjilisti Jonathan Bundege. Tunaelekea kwa dada mmoja. Samani dada, unaitwa nani? Taja majina yako yote matatu.
Naitwa Lilian Samuel Charles.
Lilian Samuel Charles, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 19.
Ulijiunga mwaka gani kwenye kwaya ya EMAC?
2015.
Unafikiria kufanya nini katika kwaya hiyo?
Nafikiria kuwa mkubwa kiuimbaji na kuwa mkubwa katika utumishi ambao Mungu amenijalia.
Ushaolewa?
Bado.
Unatarajia nini?
Natarajia kuolewa.
Mwaka gani?
Mungu akipanga.
Mungu akipanga. Huyu tuliye naye hapa ni Lilian. Tunaelekea kwa mwingine ajitambulishe majina yake yote matatu. Samani kaka, unaitwa nani?
Naitwa Kulwa Joseph.
Unafanya nini katika gari hili?
Hapa nasafiri kutoka Kasulu kuelekea Kigoma.
Unaelekea Kigoma kwa nani? Una ndugu Kigoma?
Ya, wengi tu wa kutosha.
Na wewe ni mwimbaji wa kwaya EMAC?
Yes, ni mwimbaji wa kwaya.
Sauti ya ngapi?
Sauti ya tatu.
Naomba uniimbie kidogo tuweze kusikiza na watazamaji waweze kusikiliza. Naomba uniimbie kidogo.
Siri ya mafanikio ndugu yangu nikwambie.
Nashukuru sana. Huyu ni mwimbaji wa kwaya ya EMAC, anamtuimbia nyimbo moja nzuri sana. Tuelekea kwa mwingine, kwa dada mmoja hapa, kwa kaka mmoja hapa tunaelekea. Samani kaka, unaitwa nani?
Oyo oyo oyo, naitwa Grayson.
Grayson, una umri wa miaka mingapi?
Hapo kwenye umri kwa kweli hata mimi sifahamu umri wangu ni miaka mingapi.
Na wewe ni mwimbaji wa kwaya EMAC?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji mzuri. Una mchumba?
Mchumba bila shaka huenda yupo au hayupo, sijajua vizuri bado.
Kijana wetu hataki kutupa siri za mafanikio kuwa ana jimbo ama hana jimbo. Tunaelekea kwa dada mmoja hapa, dada mzuri katika kwaya yote. Samani dada, unaitwa nani?
Naitwa Belinda.
Belinda nani?
Jeffrey.
Una miaka mingapi?
21.
Unaonekana ni mtoto vipi? Huna mchumba?
Ninaye.
Anaitwa nani? Tupe siri ya mafanikio yako. Samani dada, naomba utupe siri ya mafanikio yako. Anaitwa nani? Kwa dada anavyoonekana ana mchumba lakini anashindwa kumtaja, inaonekana ni mchepuko chepuko. Lakini tunaelekea kwa kaka mwingine. Kaka samani, unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph nani?
Joseph Yaredi Yohana.
Kwenye gari hili unafanya nini?
Nimekaa.
Unaimba katika kwaya EMAC?
Ndio.
Sauti ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Basi tunaomba tupe vionjo kidogo japo tuweze kufurahia sauti yako ya tatu.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu.
Huyu ni Joseph Yaledi na ripoti kutoka Wajina TV.
Mtazamaji wa Wajina TV, langu jina naitwa Wajina. Leo nimepata nafasi ya kusafiri na waimba kwaya maarufu na mashuhuri ambao wanafahamika kwa jina la EMAC Kwaya. Ikiwa ni baada ya uzinduzi wa albamu yao Mungu Saidia, walibahatika kufanya mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kununua gari nzuri kwa ajili ya usafiri wao, lakini pia kwa ajili ya biashara. Lakini pia kuna issue moja ambayo inawapeleka Kigoma mjini kutoka Kasulu ni kilomita 90, na hapa yuko Mr. Asmani na watu wengine ambao wamenizunguka hapa.
Tunapowaambia watu habari njema, kwenye vichwa vyao wanatuchukulia hatuna akili. Wamesahau kwamba mwanadamu ni kama jani la kondeni, leo la chanua na kesho linanyauka. Wamesahau kwamba mwanadamu ni kama jani la kondeni, leo la chanua na kesho linanyauka.
Hongera sana kwa kubarikiwa kuwa na sauti nzuri. Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza, ya pili.
Basi niwapongeze wazazi wako kwa kukulea na kutunza vizuri. Mungu akubariki.
Amina.
Behind the camera niko naye Obedi. Hii ni safari ya Kasulu to Kigoma kilomita 90. Tunaenda kuhani kwenye msiba na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nina imani sana na kwaya hii ya EMAC. That's why nimeweza kujoin nao moja kwa moja kwenda Kigoma. Ziko ratiba nyingi ambazo zitaendelea Kigoma mjini, nitaendelea kupa update. Heshima za dhati na saluti ende kwao mchungaji na mama mchungaji wa Anglican Mdianda Kasulu mjini, lakini pia bila kusahau Mr. and Mrs. Anania Mbango, bila kusahau uwepo wa watu wengine ambao ni muhimu sana kama Kabede na watu wengine. Nasema sisi wote tunawapenda EMAC Choir na tunawaombea kwa Mungu all the best. Sema woye! Ni gari ya EMAC Choir. Bro, mambo?
Poa.
Safari ya leo unaionaje?
Safari iko vizuri.
Aha, una neno gani la kuzungumza hasa kwa niaba ya mkurugenzi ama kiongozi wa kwaya hii?
Kwa kweli neno moja tu ni asante, yani tunazidi kumwombea kwa Mungu azidi kufanya mambo makubwa na mengi zaidi, kwa sababu yako mengi kabla na baada ya kuwa kiongozi ambayo ameyafanya na tunayoyaona. Kwa hiyo tunazidi kumwombea kwa Mungu, lakini tunaenda msibani. Kuna mwanakwaya mwenzetu kapata msiba huko, ndo tunaelekea.
Okay, poleni sana.
Asante, tumeshapoa.
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi na nimeenjoy leo mpaka nakuletea exclusive interview hizi ambazo zimetokea. Kwa niaba alikuwepo Asu Mjerumani, naye pia aliweza kuendesha kipindi kwa muda mfupi. Lakini nimefurahi sana na nimeenjoy maana leo wakati napita pita barabarani wananiambia bwana Wajina, tutachangia safari moja. Hapa sijalipa nauli, tulia hivyo hivyo. Usinichole, usinipige picha. Jina langu naitwa Wajina. Instagram, YouTube unatumia Wajina TV. Endelea kusubscribe, nitakupeleka Kigoma mjini. Kuna event moja kubwa sana ambayo ninaenda kuifanya kwenye headline trending story. Naitwa Wajina TV. We out nigga. Behind the camera niko na Obedi. We out man.
Jamani, naombeni twende kwa huku. Wapendwa, kwa huku. Hebu tunazipunguza huku.